Na nichukue hatua hii kwa kuwaagiza wakuu wa polisi wa mikoa yote, ma RPC na ma RCO, kwa kutumia kamati za ulinzi na usalama chini ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuanzisha misako ya watu wote wanaotumia mitandao na simu zao kufanya makosa haya yaliyoainishwa kwa mujibu wa sheria kama nilivyosema. Tunaweza tukatumia soft technology tukaweza kuwakamata, lakini tunaweza kutumia hata teknolojia yetu ya kawaida tukawabaini watu wenye tabia ya kutukana, kukashifu au kufanya uhalifu kwa kutumia mitandao ya simu. Nichukue nafasi hii kuipongeza vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kazi nzuri mnayofanya, lakini kila siku changamoto zinabadilika na ni lazima na sisi tubadilike na kuchukua hatua. Hatuko salama sana katika dunia laini ya kimitandao kama taifa. Watu wamekuwa na uhuru mno wa kusema chochote, kufanya chochote. Tuchukue hatua sasa. Na agizo langu hili nataka lianze kutekelezwa mara moja. Nataka nione watu wakikamatwa, na wakikamatwa taarifa zitolewe, tuwe na orodha yao wanaofanya makosa haya, kwa sababu hata kesi zao wanapokamatwa sidhani kama zinaenda vizuri kwa sababu ya upelelezi ambao haufanyiki vizuri. Lakini pia tutashirikiana na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kuhakikisha kwamba mashtaka na kesi hizi zinashughulikiwa kama kesi za priority. Wizi wa mitandaoni ni mkubwa sana. Kwa siku takriban zaidi ya milioni 500 hadi bilioni 1 zinakuwa katika transaction za wizi. Hii ni hatari kwa uchumi wa nchi, na hizi kesi zinaweza kuhesabia kama ni uhujumu wa uchumi. Lakini matusi, kashfa na vitu kurushwa kwenye mitandao ambavyo ni kinyume na sheria lakini na maadili imekuwa imezidi sana. Hali ni mbaya. Heshima yetu iko wapi? Tunatengeneza taifa la namna gani baadaye? Tunataka sheria hizi zisimamiwe, na nyinyi ndio law enforcers, wote kwa pamoja mshirikiane kwa kutumia vikosi vyetu vya mikoani, lakini kutumia task force kufanya operation kuhakikisha tunawashughulikia hawa. Wako wale ambao wako nje ya nchi na wengine wamesajili namba zao kama vile wako nje ya nchi, lakini wanatekeleza matukio ya uhalifu wa kimtandao yanayoathiri nchi yetu. Tunajua huko ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Jeshi la polisi tunashirikiana na wenzetu huko. Vyombo hivi vingine vya ulinzi na usalama, uhamiaji, tunashirikiana na wenzetu huko. Tutumie mashirikiano haya kuhakikisha kwamba hao wote wanaotekeleza uhalifu wakiwa nje ya nchi wanatafutwa, wanakamatwa na wanaletwa nchini na wanafikishwa mahakamani. Hakuna mtu ambaye ana uhuru wa kufanya uhalifu katika dunia. Kwa hiyo nimesema maneno haya leo nikiamini kabisa mnakwenda kusimamia na kutekeleza haya niliyosema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.